Si dada yako jamani au?
Yaani kwa nini umetaja jina lako nisikuache utaje mwenyewe?
Hamna, sio mbaya jamani.
Yaani naona umekuja gado na kofia yako na apron.
Kama kawaida la kupika kidogo uwe na apron, uwe msafi fulani.
Tuna na tu apron msafi nini. Nilipata bana ujumbe wako kwamba unataka kupika dagaa. Sasa naomba uwaambie leo watazamaji wetu wa Twende Jikoni unawaandalia nini hapa mbele?
Jamani, hapa naandalieni dagaa roast fulani nzuri, mchanganyiko wa bamia, nyanya chungu, na hapa tuna unga wetu wa ugali.
Oh.
Hapa kuna kisamvu kama walivyosema, dagaa mwenzake apate kidogo mboga ya majani.
Mboga ya majani.
Kwa hiyo lakini mimi leo nimependea sana kiwepo kisamvu kwa sababu natokea Uswahilini, mara nyingi sana mboga zetu za Uswahilini kisamvu, dagaa na vinginevyo vingi tu, lakini kwa leo mimi nimechagua vyakula hivi tu.
Okay, kwa kuendeleza pia hapa tuna viungo kama vile hoho, bamia,
Tuna hoho, kitunguu, tuna nyanya hapa, tuna pilipili, kuna chumvi, kidonge cha supu kile kule.
chumvi, kidonge cha supu kile, pilipili manga, curry powder.
Yani leo pilipili manga, yani jiseme walimwengu unapotoka unakutana vitu vingi. Kwa hiyo leo namfundisha na mimi kuna vitu ambavyo naona hapa nitafundishwa.
Karibu sana Dazai, tuanze kuandaa vitu.
Asante.
Nataka nijue hivi Kijiwe Nongwa, nani alianzisha hilo neno la Kijiwe Nongwa? Aha.
Kijiwe Nongwa ni sehemu ambayo ina nongwa nongwa, ni sehemu yenye visa, mtu anaweza akafanya neno baya ukamwambia yeye akachukulia kama unamdhalilisha, yani hivyo. Kwa hiyo tukakaa tukaona na kijiji bora tupaite Kijiwe Nongwa, kwa sababu binadamu unapokosea lazima uambiwe.
Kijiwe Nongwa.
Sasa unapomwambia mtu anakuletea nongwa, ikabidi tuweke huo mji, ndio maana Kijiwe Nongwa.
Ukawa Kijiwe Nongwa. Na ilianza lini? Ni ina muda mrefu sana ama ni?
Ina muda sana.
Okay, je, tuchukue sahani.
Ni muda sana.
Na pale pale ni sehemu ambapo na wewe pia unaishi.
Yani ni sehemu yangu naoishi pale.
Ni wazo gani ulipata mpaka ukaamua kuanzisha kitu kama kile ambacho unakifanya kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa sababu kuna matukio yanatokea, kuna watu hawayajui, wengine wanayasikia tu, kwa nikaona kwa nini mimi siyapeleki watu waone watu wanavyoishi Uswahilini.
Watu waone.
Maana kuna mwingine yuko nje anatamani ajue Uswahilini watu wako vipi.
Maisha uswahilini yako vipi?
Kwa kupitia mimi watu kuna wanafurahi, mtu katoka kazini kachoka kama hivyo mwenyewe unaona kuna muda unakaa unapumzika, unakuja nimfungue Zai.
Napitia Zai Kijiwe Nongwa pale.
Unacheka, yani ndio hivyo yani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo niliviona vipeleke kwenye jamii. Kuna vitu vingine Uswahilini sisi tulikuwa tuvijui, tunavifanya ni makosa.
Karibu jikoni.
Lakini kupitia Kijiwe Nongwa watu wengi wameelimika.
Wameelimika wengi sana. Okay.
Mafuta kuna.
Tunaanza kwanza. Leo bana, leo mic iko kwako. Tuna jikoni tunawafundishaga ni hapa tunaanza hichi, hapa tunafuata hichi, tunamalizia na hichi.
Leo Ndio.
Ehe, kamera yako pale.
Haya.
Kwa hapa tutaandaa vitunguu vyetu vya kupika. Tunaanza na pishi gani?
Tunaanza na nani?
Na dagaa.
Dagaa.
Okay, Zai, wewe una watoto wangapi?
Mimi na watoto wanne.
Na ni wakubwa kabisa, wadada, wakaka?
Wa kike wawili, wa kiume wawili.
Wa kiume wawili.
Ndio.
Na umezaliwa wapi? Ni mzawa?
Mimi Tanga.
Na umezaliwa Tanga na ukahamia hapa ama ulikuwa?
Nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia hapa.
Umezaliwa Dar es Salaam. Ndio maana umekaa kama mtu wa dada. Unajua watu wa dada wanakuwa kidogo wachangamfu.
Ndio. Sana.
Na hivi wakati mnafanyaga zile production ukiwa pale kijiweni, mazingira yake yanakuwaje? Watu wanajaa sana au?
Kwa mara ya kwanza walikuwa wanajaa kwa sababu walikuwa wanaona huyu Zai anafanya kitu gani, mbona hivi, yani mpaka kurekodi inakuwa ngumu, watu wanacheka. Lakini kwa sababu sasa hivi washanizoea, wanakuwa pembeni wanasikiliza, wengine kama hivyo unavyonaga tunavokaga wengi.
Vitunguu hivi hapa vinakutosha?
Vinanitosha.
Haya. Mpaka watu wanajua sasa hivi wameshawazoea ni mnavyorekodi na kila kitu.
Washanizoea sana.
Okay. Na wakati yale maneno unayotoaga wakati wa kurekodi ni yanakuwa ni ya kweli au mengine ni matukio ya kweli?
Yani tena kuna vitu ambavyo watu wanakutana navyo hapo live kwenye kipindi.
Hebu tupe tukio moja ambalo limeshawahi kutokea pale mwenyewe ukashangaa mtaani.
Kitu ambacho kuna siku walikuja watu tunarekodi, wakatokea walivyo wakaja mbele katikati.
Nishakuona wakaka wawili hivi
Yani vitu hivyo ambavyo ndio vinanikosti sana. Yaani upo kwenye kipindi wenzako wanakuja wanachukulia masiara. Kwa mtu mgeni lazima ashangae, mbona mambo ya ajabu.
Mshangaze kidogo.
Yani ndio vitu ambavyo vinatokea na wanani
Okay. Bamia unakataje?
bamia unanikatia tu hivi vikoi. Kwa hivyo ndio changamoto ambazo Nakutana nazo.
Tupe kidogo ladha ya maisha ya Uswahilini.
Maisha ya Uswahilini kwanza tunachopenda kwamba tuna maisha fulani ambayo ni rahisi. Yaani una uwezo ukaamka asubuhi ukaagiza tu chakula chako ukajua hapa leo napika kitu gani, labda mlenda, dagaa, yani mboga za majani ukachanganya labda na kule kuna mboga nyingi unajua eh? Kuna ngwasma.
Ngwasma.
Sasa ngwasma ni nyama si ushai, yani wewe huwezi kuijua hiyo. Tunaijua mara nyingi sana watu wa Uswahilini.
Ehe.
Ni lips za
Iko za ng'ombe. Ah, hiyo nakunywa kabisa supu yake hiyo.
ng'ombe, za mbuzi.
Ehe.
Kwa hiyo zile ukizikaanga ukitia tu kitunguu, nyanya yako. Nashukuru watoto wanapenda sana, wanakula vizuri tu.
Tukio gani ambalo lishawahi kutokea mtaani ukashangaa wewe mwenyewe kikawa ni kitu kikubwa?
Tukio. Matukio kule kwa kweli ni mengi. Matukio ambayo yalijua kunishangaza ni tukio ambalo tulifanya shughuli hiyo na una nini, unaweza ukakata kati.
Tutamenya? Nikate tuje.
Yaani kumetokea shughuli ile watu wako mbele wanalishwa keki, mtu kasukumwa kaenda kuikalia ile keki. Kwa hiyo ni matukio ambayo yalinishangaza, mbona hivi? Yaani kuna matukio ambayo ajabu ajabu ambayo yani da kuna sehemu nyingine ukikaa huwezi kuyakuta.
Okay, na ushawahi kushiriki ama kushirikishwa kwenye tukio lote la ugomvi ile kwenda kuwasuta watu nini?
Mara kibao.
Naona yuko vizuri kabisa.
Kunatokeaga misiba. Unajua kuna watu wanaishi hapendi kuwa na majirani. Yaani anajiona maisha kamaliza, hawezi kupatwa na tatizo. Kwa hiyo maisha hayo yanapotokea msiba mara nyingi sana uswahilini wananongwa. Mtu hawezi kuja. Sababu anajua nikafuate nini wakati yeye atokagi kwenye mashughuli.
Atokage kwenye mashughuli ya watu.
Ehe. Hapa kama unavyoona vitunguu vyangu na vikaanga mpaka viwe vya rangi ya kahawia.
Aha.
Lakini leo uzuri wake nina dagaa hili ambalo
Limesha naniliu.
limeshakaangwa. Lingekuwa lija nini?
Tunge.
Ningeli, lakini hapa nitaleka tu kidogo kulikanga na vitunguu. Kwa hapa nangoja viwe vya kahawia fulani hivi.
Okay. Nyanya utatumia ngapi?
Nyanya kwa sababu ili dogo nikiata nyanya tatu.
Okay. Utaweka nazi ama?
Sasa sijajua shughuli yangu napenda na nazi au vipi?
Leo nakula pishi la Zai bwana. Mimi nimekaa pembeni leo najua nakula somo kama mtazamaji wa Twende Jikoni ambavyo na yeye anakula somo.
Maana mimi si kule huwa tunapikaga bila nazi.
Na bila nazi?
Ehe.
Okay, ni sawa pia. Aha.
Kwa hiyo hapa jamani natia dagaa langu ili nikaange na vitunguu kama nilivyosema.
Aha. Kwa unatakiwa kwanza utangulize kwanza dagaa wakati vitunguu vinaendelea kuwa kahawia.
Ehe. Ehe.
Aha.
Hapa nikishaeka hivi nachukua mabamia
Unakuja unayatupia nayo.
nayatupia juu.
Okay. Tukirudi kwenye upande mzima wa kijiwe nongwa. Kuna yale matukio kama ya kwenda kumchamba mtu.
Yaani kama manini zisagie
Nisage? Haya, sawa.
naona kama nyingine ngumu ngumu.
Sawa. Kwa hapa tutasaga nyanya, mpenzi mtazamaji, ila pia anaweza akaweka nyanya ambazo kama ni laini asisage.
Ehe. Nisisage. Hapa nachukua mabamia, naomba uniwekee humu.
Sawa.
Nakuwa nakaanga na dagaa jamani.
Kwa hivi kuna utofauti wa kupika dagaa bila kuweka bamia?
Ipo, lakini mara nyingi ili ipendeze lazima mtu apate nyanya chungu.
Ili ipendeze.
Pata nyanya chungu, mwingine anapenda bamia.
Ah.
Kwa hapa nishatia jamani nyanya chungu zangu. Ehe.
Kwa hapa tutaenda kusaga hizi nyanya alafu tuweke kwenye dagaa yetu.
Hapa. Nisagie karoti.
Na karoti pia tunasaga. Tunasaga inakuwa laini kabisa.
Hata hivyo hivyo vyote tu.
Ah, sawa. Aha, nilikuwa nakuuliza swala la nani, shoga yangu, yale maswala ya kwenda kuchamba watu, ushawahi kufanyaga? Mnavaa zenu sare.
Unaenda unalia msiba hujui. Unajua kila mtu ana mazira kwenye moyo eh.
Eh.
Kwa hiyo usikute una mazira yako unapopewa msiba kwa ajili ya kazi.
Je, nisage hizi?
Lazima kwa hiyo lazima ulie.
Nipunguze moto.
Nipunguzie moto mkali.
Haya.
Kwa hiyo lazima
Unanili ulie na wewe. Hoho utaweka?
naweka hoho.
Okay.
Kwa hiyo tunakodiwa kwenye harusi, kwenye mabirthday, kwenye kupigana.
Na mnaweza pia mkakodiwa, si ndio?
Unaenda tu kupigana, unategemea unamkuta mtu wa hali gani unaenda kupigana naye.
Masa
Okay. Ishatokea ukaenda ukapigana ukadundwa au ukatokea mkadundwa?
Tuna mara kibao tu. Unajua unapenda kupigana, kuna mwingine anakuwa mkorofi sana. Kwa hiyo unaweza kaambulia umepigwa jiwe ukapasuka. Ni moja ya kazi ya mitihani ambayo unakutana nayo.
Na mnalipwa vizuri kabisa kwenda kufanya hivyo.
Unalipo sasa mtu unajitoa uhai wako. Na wanaume zetu saa nyingine mtu hataki, inabidi tu utoroke. Kwa anaporudi jioni anakuta wewe tena mambo yamebadilika usoni.
Hivi Dazai, unazungumziaje wale watu ambao wanakopa lakini kwenye kulipa madeni utazungushwa hapo karibia mwaka mzima?
Yaani mara nyingi sana watu kama hao wanakopa afu hawana biashara ya kufanya. Na hiyo lazima itakukosti. Kwa sababu kila mtu anayekopa lazima ufanye biashara. Mara nyingi sasa hivi watu wanakopa waenda kufanya shughuli, wanaenda kufanya mambo mengine ambayo kesho na kesho kutwa marejesho wanashindwa, au mtu kamkopa mwenzie,
Marejesho. Moja inatosha?
anatosha. Kwa hiyo inakuwa mtihani kwa kweli.
Sasa hapa tutakwenda kuchukua blender yetu tusage nyanya na carrots.
Nyanya na karoti.
Mpenzi mtazamaji, Twende Jikoni, leo tunapika ugali dagaa na kisamvu. Kuna kisamvu cha aina nyingi. Wale watu watapikia kisamvu cha nini? Maana hapa naona tuna peanuts cha nazi tu.
Chanazi. Ukitaka nikuweke karanga wewe tu. Kuna dagaa la nazi.
Naona siku hizi watu wanaweka dagaa hadi kwenye wali, pilau.
Kuna dagaa la nazi. Jamani naweka nyanya. Nyanya yangu na mchanganyiko na karoti.
Aha, kuna dagaa la nazi
Kuna dagaa la nazi. Inategemea wewe unapendaje.
utakalopenda. Tuongeze moto sasa.
Tuongeze moto. Inategemea wewe unaitaka la aina gani.
Utapenda dagaa la aina gani?
Kila mtu na upendaji wake.
Okay. Kwa hapa leo tunapika dagaa letu la nyanya, na kwenye hili dagaa la nyanya tumeweka zetu, tunaweka chumvi sasa hivi.
Chumvi.
Turekebishe hii jiko. Sasa maji yetu Twende Jikoni ni muda wa kuonja. Ukishaona tu hivi ujue pishi lako linakaribia kuiva. Kwa hapa basi nitakwenda kuweka na maji ya ugali.
Kuiva kwa hiyo tufunike.
Tunafunika, tunaweka na maji ya ugali ili tuendelee na hatua inayofuata. Ugali mkubwa kabisa ulishawahi kusonga ulikuwa ni ugali wa watu wangapi au kilo ngapi?
Watu 10, 15. Unajua sisi kule mara nyingi sana tunakutana mashuhuri. Kwa hiyo lazima
Msonge mwe.
tuna asili ya ushirikiano. Kwa hiyo siku hivyo mazingira, familia tunazoishi nazo, familia moja tuko 10.
Okay. Unamzungumzaje mtoto wa kike ambaye hajui kupika? Hilo swali huwaga nalipendaga sana kuwauliza watu sababu napata majibu tofauti tofauti.
Aya, ni mimi nashangaaga sana. Mimi kwanza huwa nashangaa sana inakuwaje mwanamke hujui kupika, kwa sababu huku swala la kupika kwa mwanamke yani ni lazima. Kwa sababu kuna kuolewa, kuna kuishi na watu tofauti, maisha yanabadilika. Lakini sasa unakuta mtu kabisa msichana mkubwa mzima anajisifia.
Na wengine wanasema si lazima.
Kwa hiyo sio lazima na sijui nini na msichana. Na ndio maana hata ukiangalia sasa hivi mapenzi mengi yanapungua. Kwa sababu mwanamume, yani mwanamke yuko lazi aagize chipsi, aagize kwa mama ntilie, aagize vyakula wapi huko, lakini kupika hawezi.
Kwa ajili ya Hapana, kupika.
Au ampe dada. Kwa hiyo vitu vingi wanafanya fanya kazi. Kwa hiyo mwanamume anapokutana na mtu nje anayejua kupika vizuri, lazima ndoa utaisubiria, utasubiria ndege baharini. Utasema nimerogwa na mkosi, kumbe kuna vitu ambavyo
Kumbe wewe mwenyewe umejiwekea mkosi.
yani kiukweli watu tujifunze kupika. Kwa sababu kujifunza ndo kujua.
Ndio kujua kwenyewe.
Na kama kitu huwezi lazima useme. Kwa sababu kama nilivyosema mimi mazingira yangu ya Uswahilini napika hivi na kuna mtu mwingine naye anapika hivi.
Anapika vingine.
Kwa hiyo ni lazima uulize, na mimi napenda sana kuuliza ili nipate kujua.
Upate kujua. Huku tunasubiria dagaa, huku tunaenda kwenye
Aya.
sekta moja nzuri sana ambayo ni pishi la ugali. Kuna watu unajua hawapendi kula ugali.
Sana.
Wewe unapenda?
Mimi napenda sana dagaa. Ili bamia hivi niweke ndimu. Unajua kwa sisi tunavyoamini kwamba ukiweka ndimu kabla bamia alikunini linakuwa haliivi.
Oh, mpaka uweke ndimu bamia.
Yani bamia liive ndio uweke ndimu.
Ah, okay. Kwa ukitanguliza leo mpenzi mtazamaji Twende Jikoni tumechukua somo hapa.
Bamia linakuwa gumu.
Ukitanguliza ndimu bamia linakuwa gumu. Kwa usubiri mpaka bamia lako liive vizuri ndio uweke ndimu.
Ndio uweke pilipili sana.
Na dagaa ni ndimu shoga yangu.